Kabla tujasema nini kifanyike, labda tujue sababu zinazopelekea mahusiano kuvunjika. Sababu zinaweza zikawa tofauti tofauti kwa mvulana na msichana kwa sababu uhitaji wao uko tofauti. Labda nizungumzie upande wa wavulana afu nitakuja upande wa wasichana. Wavulana wengi wanasababisha mahusiano yavunjike kwa sababu ya tamaa. Unakuta mvulana labda leo imetokea akampenda msichana huyu, kesho anampenda yule. Hasa kukeep ile promise kwamba atakuwa real kwa huyu mtu na kwa huyu mtu inakuwa ni vigumu. Kwa vyovyote vile tu, yani kutokana tu na wale watu wawili, wanasema fahali wawili hawezi akakaa zizi moja. Kwa namna yote ile lazima uhusiano wa upande mmoja utavunjika ili endelee na upande mwingine. Afu kwa sababu hiyo hiyo ya tamaa kwa upande wa wasichana, yawezekana na mpenzi wake vizuri tu anaishi maisha ya furaha na amani, wanapendana, lakini ikatokea kwamba huyo mpenzi wake kuna baadhi ya vitu hamtimizii. Kwa hiyo ikitokea mtu ambaye ana uwezo zaidi ya ule mpenzi wake, ana uwezo wa kumtimizia vitu ambavyo mpenzi wake hamtimizii, anaweza akakubaliana kuanzisha mahusiano na mtu mwingine. Kwa mahusiano na ule mtu wa kwanza, mpenzi wake ambaye pengine alikuwa anampenda kuliko huyu, lazima atavunjika. Kwa kitu cha kufanya ili kufanya hivyo ni kwamba kutatua hiyo tatizo ni kwamba watu wajiepushe na tamaa. Japokuwa haitokuwa rahisi, yani wajitahidi tu kuepukana na hizo tamaa, wakubali kwamba kitu ninachokipata sehemu hii kinanitosha, pengine kesho nitaweza kupata zaidi ya hapa. Naitwa BettySaida Moris kutoka Rizikia Media. Kaa nasi ufuatilie vipindi mbalimbali vinavyofuata vya mahusiano ili ujue sababu na namna ya kutatua matatizo ya mahusiano.